Unaangalia Almubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. Kila sifa zilizokuwa kamilifu zilizojaa kila aina ya utakatifu zisizokuwa na mapungufu ni za kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi anzala ala abdihi alkitaba, Allah ambaye ameshusha kwa mja wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama kitabu, yani Qur'ani, walam yaj'al lahu iwaja, na hakuifanya Qur'ani kuwa ni yenye kupinda pinda. Ni kitabu kilichonyooka kinachomwelekeza mtu katika njia iliyokuwa salama itakayompeleka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ni mwenye kuridhiwa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla wa'lamu qad faza al-muttaqun. يقول الله جل جلاله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله وجل ثناؤه وجل كبرياؤه وعظمه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Enyi watukufu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mnaopatikana katika Masjid Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama, maeneo haya ya Kwanjeka ndani ya jiji la Tanga, Tanzania, ninawahusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu dhaifu iliyojaa mapungufu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah, fahamuni ya kwamba hakuna kitu kitakachompa salama mwanadamu yoyote yule, awe anajinasibisha na pote lolote lile, ajiite jina lolote lile, awe anavaa vyovyote atakavyokuwa anavaa, awe na wafuasi kiasi gani atakaokuwa nao, awe na uzuri wowote aliyojaliwa na Allah, awe na watoto wowote atakaokuwa nao, hakuna kitu kitakachompa salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni yeye atakapokuwa ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukweli wa kumcha Allah ni mtu atakapokuwa tayari kufuata maamrisho ya Allah kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama, na kukalia mbali yote aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala na kuyabainisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama. Huku ndiko kumcha Allah subhanahu Wa ta'ala. Hawi mwenye kumcha Allah kwa kusema tu bila ya matendo, wala hawi mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala mtu kwa kujinasibisha tu popote atakapojinasibisha napo. Mtu anakuwa mcha Mungu kwa kufata maamrisho ya Allah na kuacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tutakapolitambua hili, basi kila mmoja wetu ana wajibu wa kujifanyia tathmini yeye mwenyewe katika maisha yake na katika matendo yake, ni yapi ambayo anamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, aendelee kudumu nayo matendo hayo, na yapi ambayo anamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, aendelee kukaa nayo mbali hayo anayomchukiza nayo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu atakapokufa namna hiyo akiwa ameshikamana na anayoyaridhia Allah na amekalia mbali anayoyachukia Allah, huyu atakuwa ni mwenye kupata salama mbele ya maisha ya milele na milele mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah, khutbatuna al-yawm, khutba yetu ya leo kwa dakika hizi tulizo nazo insha Allah, tutaangalia heshima, utukufu wa Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Utukufu na heshima ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Muislamu anatakiwa ajali heshima kiasi gani kwa Muislamu mwenzake? Enyi watukufu wa Islam, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fahamuni ya kwamba hurmatul muslimi muqarraratun wa thabitatun bil Qur'ani wal ayati wal ahadith asharifa an-nabawiyya. Eleweni ya kwamba enyi waja wa Allah, utukufu wa Muislamu umethibiti utukufu wake kwa Qur'ani tukufu. Ndani ya aya mbalimbali Allah amebainisha utukufu wa Muislamu, na hadithi zilizokuwa nyingi mutawatir zimekuja kubainisha utukufu wa Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Hivyo basi, fala yajuzu, haifai kwa Muislamu idha oho kumuudhi, wal i'tidau alayhi, na kumdhulumu kwa namna yoyote ile, wala ala shay'in mimma yamliku, wala katika kitu ambacho yeye anakimiliki. Yeye kumuudhi yeye kwa namna yoyote, ukamuudhi ama ukamdhulumu haki yake yoyote ile, iwe ni haki ya kimali, iwe ni haki ya irdhi, ya heshima, haifai kwa Muislamu yoyote yule kufanya jambo hilo kwa Muislamu yoyote yule. Wala shay'un, wala kwa kitu, wala ala shay'in, wala kwa kitu ambacho mimma yamliko, yeye anakimiliki, hutakiwi wewe ukichezee hata kidogo na kuvunja heshima yake. Fakullu, basi kila kitu ambacho adha lilmuslimi, kinaleta maudhi kwa Muislamu, wa malihi, na kinaleta maudhi kwenye mali yake, wa damihi, na kinaleta maudhi kwenye damu yake, wa irdhihi, na kinaleta maudhi katika heshima yake, basi elewa ewe Muislamu, falmuslimu haramun, basi Muislamu wakati huo atakuwa ni haramu juu yake kukigusa ama kukifanya kitu hicho ambacho kitakuwa ni chenye kuleta maudhi kwa Muislamu mwenzie, ama kitakuwa kinaleta maudhi katika heshima ya Muislamu mwenzie, au kitakuwa kinavunja moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine katika mali yake. Falmuslim mahfudhun, Muislamu ni mwenye kuhifadhiwa, wa maasumu dam, na ni mwenye kulindwa damu yake, walmal, na mali yake imehifadhiwa, wal irdh, na heshima yake Muislamu imehifadhiwa na Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Twendeni moja kwa moja katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim. Hadithi ameisimulia Abu Hurairata Radhiyallahu anhu anasimulia sahaba huyu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema, kullul muslimi ala almuslimi, kila muislamu juu ya muislamu mwenzake, haramu ni haramu damuhu, damu yake. Muislamu hatakiwi aguse damu ya Muislamu mwenzie, hatakiwi amwage damu ya Muislamu mwenzake. Muislamu anatakiwa iheshimu damu ya Muislamu mwenzake. Wa malu, na ni haramu kwake yeye mali yake. Muislamu asiguse mali ya Muislamu mwenzake. Wa irdhuhu, na heshima yake pia ni haramu, kwa maana ni kitu kitakatifu kisichoguswa hata kidogo kwa namna yoyote ile. Hakikisha anaiheshimu na kuilinda heshima ya Muislamu mwenzake. Hadithi ameipokea al-Imamu Muslim. Watukufu wa Islamu, hivi mmesahau katika hijjatul wadai, katika hija ya kuaga, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam alitoa maneno mazito, huku akiwaambia masahaba, kuweni makini kwa sababu huenda msikutane na mimi baada ya hija hii. Kuweni makini kwa matendo na kuweni makini na maneno ninayoyaongea, kwani ni wasia wa mwisho. Huenda mimi na nyie tusikutane tena katika baada ya hija hii. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Baada ya hija hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi masiku machache na akafariki dunia. Mtume Muhammadin wakati yuko katika viwanja vya Arafa, akiwa katika sehemu membari amesimama kwa ajili ya kuhutubia, akiwa katika maeneo matakatifu. Mmesahau Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema, ala inna dima'akum wa amwalakum wa irdakum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Zindukeni enyi Waislamu mlionizunguka. Mtume anasema na masahaba waliotoka katika pande mbalimbali za dunia wamekwenda kuhiji na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anawaambia, zindukeni, hakika amwalakum, hakika ya mali zenu, na hakika ya dimaakum, na hakika ya damu zenu, na hakika ya a'radakum, na hakika ya heshima zenu. Haramun, ni vitu vitakatifu, ka hurmati yaumikum hadha, kama ilivyokuwa ni tukufu siku yenu hii ya Arafa. Siku ya Arafa, siku takatifu iliyokuwa na mchana mtakatifu kuliko masiku yote ya dunia. Basi haya mambo niliyotajieni nayo ni matakatifu kuliko, ni matakatifu kama ilivyokuwa siku hii ya Arafa. Wa fi baladikum hadha, na kama ulivyokuwa mji wenu huu wa Maka ni mtakatifu, basi na hivi vitu nilivyowatajieni ni vitu vitakatifu, havitakiwi kuguswa. Wa fi shaharikum hadha, na kama ulivyokuwa mwezi huu wa mfunguo tatu ni mtakatifu, basi eleweni navyo vitu hivi ni vitakatifu vile vile, havitakiwi kuvunjwa heshima yake hata kidogo. Baada ya kuyasema haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala hal ballaghtu, jamani, je, nimewafikishia haya maneno? Masahaba wakasema, bala ya Rasulullah, umefikisha ewe Mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma shhadi, ewe Allah ashhad, ewe Allah shuhudia, waja wako nimeshawaambia kwamba hivi vitu ni vitakatifu, havitakiwi kuguswa vya Muislamu yoyote yule, mali yake, heshima yake, damu yake isiguswe na mtu yoyote. Enyi watukufu Islamu, anasema Abdullah ibn Abbas ambaye anatusimulia haya aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema wallahi innaha lawasiyatun ila ummatihi.
Hakika wallahi, huu ni wasia aliyoutoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama kwa umma wake. Hadithi ameipokea Imam Bukhari. Hii watukufu Islam. Hivyo basi Muislamu heshima yake ni takatifu. Ni sawa akiwa yuko hai, hata kama akiwa amekufa, heshima yake iko pale pale, haitakiwi kuvunjwa. Ni sawa akiwa yuko hai ama ameshaondoka duniani, haitakiwi kuvunjwa hata kidogo heshima yake Muislamu, kwa sababu kuvunja heshima ya Muislamu ni kuvunja matakatifu aliyoyaadhimisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuvunja yale aliyoyatukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hajj aya 30 anasema, waman yu'adhim hurmati llah, na mtu ambaye atavipa heshima vile vitu ambavyo Allah amevipa heshima, fahuwa khairun lahu inda rabbih, basi jambo hilo ni kheri sana kwake yeye mbele ya Mola wake. Jambo hilo linampa thawabu nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama yeye atavipa heshima vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevipa heshima, yeye akawa ni mwenye kuviheshimu. Na heshima ya mali ya Muislamu, heshima ya damu ya Muislamu, heshima ya Muislamu na utukufu wa Muislamu ni vitu ambavyo Allah ndiye amevipa utukufu, hivyo hatakiwi mtu kuvigusa hata kidogo. Watukufu wa Islam, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma anasema, siku hiyo nimemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam yatufu bilkaabati, akitufu akizunguruka Alkaaba, anazunguruka Alkaaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Faqal, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anazunguka Alkaaba, Abdullah ibn Umar anasema nikamsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, ma atyabak, uzuri ulioje wa Alkaaba, uzuri ulioje wa Alkaaba wewe, ma atyabaki, uzuri ulioje wa Alkaaba wewe, wa atyaba rihuk, na uzuri wa harufu yako Alkaaba. Alkaaba wewe ni mzuri na unanukia vizuri ewe Alkaaba. Ma a'dhamuk, utukufu mkubwa kiasi gani ulionao ewe Alkaaba. Mtume anaiongelesha Alkaaba, anaiambia utukufu uliokuwa kiasi gani unao ewe Alkaaba. Wa hurmati wa a'dhamu hurmatak, na utukufu wa hali gani ulio na heshima ewe Alkaaba. Heshima yako ni kubwa kiasi gani ewe Alkaaba. Mtume anaiongelesha Alkaaba. Kisha baada ya yote haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akayasema maneno. Tega Muislamu sikio lako kwa umakini, msikilize Mtume baada ya kuiongelesha Alkaaba alisema maneno gani? Mtume anasema, walladhi nafsi biyadihi, lakini ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mkono wake, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anaapa kwa jina la Allah, kwa sifa za Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la hurmatul mu'mini, heshima ya Muislamu, heshima ya muumini, a'dhamu inda Allah, ni kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, minki, kuliko wewe Alkaaba. Muislamu mu'min ana heshima kubwa zaidi pamoja na heshima yako Alkaaba. Muislamu ana heshima kubwa zaidi kuliko wewe, na ina heshima zaidi mali yake na damu yake. Wa in tudhanna wa an nadhunna bihi illa khaira, na kuwa tumdhanie Muislamu, tumdhanie kila lililokuwa la kheri na tusimdhanie yaliyokuwa ya shari. Watukufu Islamu, haya ni maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithu ni sahihu li ghairihi, ameipokea al-Imam Ibn Majah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utukufu wa Muislamu, utukufu na heshima ya mu'min, wallahi inashinda al-Kaaba musharrafa, inashinda al-Kaaba, inashinda uzuri wa al-Kaaba, inashinda heshima aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala katika al-Kaaba. Ikiwa ndio hivi, unapataje ujasiri Muislamu kuvunja heshima ya Muislamu mwenzako ambaye Allah amempa utukufu kwa kile kitendo cha kuchagua Kumwamini Allah, kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akashikamana na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatangaza kwamba yeye ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapataje ujasiri ewe Muislamu wa kuvunja heshima ya Muislamu kama huyu? Ewe Muislamu, unapataje ujasiri wa kukata yale ambayo alikuwa yeye ameunganisha, kunyanyua heshima yake ambayo alikuwa ameinyanyua, wewe ukaishusha? Unapataje ujasiri kumshambulia Muislamu kama huyu kwa maneno yako ama kwa vitendo vyako ambavyo vitakuwa ni vyenye kumharibia sura yake, ni vyenye kumharibia kuonekana kwake, ni sawa yuko hai ama amekufa. Watukufu Waislamu, ukijua haya unaona ni hali gani Muislamu anatakiwa awe makini mno, asiwe mwepesi hata kidogo kushambulia Muislamu mwenzake eti kwa namna moja ama nyingine amepinda kwa namna gani, kwa kiasi fulani ameachana na mfumo kwa kiasi gani. Hakuna mkamilifu kwa mwanadamu isipokuwa mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata wewe unayesema hivyo, nawe una mapungufu yaliyojaa katika matendo yako, una mapungufu yamejaa katika miamala yako na watu, una mapungufu yamejaa katika ibada zako, hazina ukamilifu, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala bado hujamuabudu vile ambavyo anapaswa kuabudiwa. Naye pia mwanadamu ana mapungufu, lakini kwa kuto kujiona yeye, basi yuko tayari amshambulie mwenzie na kumdhalilisha mwenzie, tena katika watu ambao wana nafasi katika jamii, watu ambao katika jamii wana nafasi zao, basi mtu atatumia maneno yake ya kupauka kwa ajili ya kutaka kumshusha Muislamu mwenzake. Ni sawa akiwa yuko hai ama amekufa, atatangaza anayoyatangaza ili wale waliokuwa wanamheshimu wasimheshimu tena, wale waliokuwa wanamchukulia hivi lengo lake ni kutaka kumshusha, iwe awe yuko hai ama ameshakufa. Waislamu, naleta hotuba hii. Wallahi, Waislamu leo tumefika katika hali mbaya mno. Tumefika katika hali ambayo Muislamu amefikia anafurahia tatizo lililompata Muislamu mwenzie. Yaani Muislamu yuko radhi asile asinywe, lakini ahakikishe amekwenda kutoa, amekwenda kununua MB, amekwenda kujiunga na vifurushi vya MB kwa ajili ya kuingia tu mitandaoni kumchafua Muislamu mwenzie. Muislamu yuko radhi awe hajatoa chochote katika chakula cha kuwalisha watoto wake, mke wake hana hata nguo ya kuvaa, lakini ameshinda usiku kucha kwa ajili ya kumchafua Muislamu mwenzie, kwa ajili ya kupakaza habari zilizokuwa zushi kwa Muislamu mwenzake. Watukufu wa Islamu, achana na hilo, bali imefika kwa Muislamu mbele ya Muislamu mwenzake, akifa anafurahi kwamba bora amekufa. Waislamu tumefikia hapa. Muislamu mwenzio anakufa, unakaa katika mitandao ya kijamii, unakaa mbele za watu unafurahia kufa kwake Muislamu mwenzio. Waislamu tumefikia katika hali iliyokuwa mbaya mno, mbaya mno. Kisa wewe na yeye mlikuwa mna mabishano, kisa wewe na yeye mlikuwa na ikhtilafat, hamkuwa na maelewano mazuri, hamkuwa na msimamo mmoja. Ndiyo, lakini je, si Muislamu? Ni Muislamu, si Muislamu? Na kama ni Muislamu, zile hadithi zote zilizokuhimiza wewe kulinda heshima ya Muislamu, zile aya zote zilizotangaza utukufu wa Muislamu zinakufa kisa ametofautiana na wewe. Na wakati mwingine ni habari za mwezi tu, mambo ya mwezi tu. Huyu anaamini kufunga mwezi unaoandama katika nchi yake, huyu anaamini kufunga kwa mwezi utakaoandama nchi yoyote. Kwa kutofautiana huku kukapelekea mtu akasema mimi niko nimefurahi mno kwa sababu amekufa fulani. Waislamu, kuweni makini, haya yasije yakaambukizwa katika nafsi zenu. Kuweni makini wanadamu tunapokwenda, Waislamu tunapokwenda siku nzuri hata kidogo. Ni hivi karibuni alikufa shekhe mmoja kule kisiwani Unguja, kafa kwa kifo cha ghafla tu, kifo cha kushtua, kifo cha kuumiza, kifo cha kusikitisha mno. Mtu alikuwa ni mzima mpaka alasiri, anakuja tu kushtuka ghafla, pressure, anapelekwa hospitali, amefariki.
Lakini pamoja na yote, na alikuwa ni mtu Muislamu, shekhe, anafanya dawa mbalimbali. Mtu anaingia kwenye mitandao ya kijamii anasema alhamdulillah, ninashukuru mtu fulani amekufa. Alikuwa yeye ni mlinganizi katika batil, alikuwa yeye anapinga dawa, alikuwa anafanya hivi kwa sababu tu alikuwa anatofautiana katika mambo. Hayajapita haya, si siku nyingi mno zimepita tokea kutokea hilo, linakuja kutokea nyingine kule Dar es Salaam, anakufa mwingine katika mashehe. Wanatokea watu vile vile katika Waislamu wanajinasibisha na Uislamu, wanashikamana na kudai ya kwamba wao ndio ambao wanashikamana na mifumo sahihi ya Uislamu, wanakwenda kutangaza kufurahia wao kwamba bora amekufa fulani, bora amefanya hivi. Subhanallah, watukufu Waislamu, fa aina tadhhabun, wapi mnaelekea Waislamu? Waislamu, itafikia hali mpaka mzazi wako anakufa kwa sababu tu alikuwa na msimamo huu na na msimamo huu, ufurahie tena, utangaze kabisa kwenye vyombo vya habari, na furahia mzee wangu amekufa kwa sababu yeye alikuwa yuko hivi, yeye alikuwa anafanya haya. Muislamu, kisha atakuwa ni baba yako vile vile na utafikia kufurahia. Tuweni makini sana enyi Waislamu. Muislamu hatakiwi kumkufurisha Muislamu mwenzie. Muislamu hatakiwi kumkufurisha Muislamu mwenzie, kwani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam anasema, ayuma rajulin, mtu yoyote yule, qala li akhihi, atakayesema kumwambia ndugu yake Muislamu, ya kafiru, we kafiri we, nyie ni makafiri tu, nyie ni Mayahudi tu, nyie ni Manaswara tu, bali nyie ni katika tawi la makafiri. Akasema maneno kama haya kumwambia Muislamu mwenzie, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faqad baa biha ahaduhuma, hakika ya hilo limekuwa ni halali kumpata katika hawa wawili walioambiana. Hili la ukafiri limekuwa ni lenye kumpata mmoja katika hawa wawili, yule aliyesema kumwambia mwenzie au yule aliyeambiwa. Kama uliyemwambia hastahiki kuwa ni kafiri, hana vigezo vya ukafiri, kwa chuki zako binafsi umemwambia mwenzio yeye ni kafiri, ukamnasibisha na ukafiri kwa sababu tu ya kutaka kujikweza katika jamii, basi Mtume anasema ukafiri huo utakurudia mwenyewe. Wewe ndio utakuwa ni kafiri. Wewe unayemkufurisha mwenzio ambaye hana vigezo vya ukafiri, wewe ndio utakuwa ni kafiri. Hivyo Muislamu anatakiwa makini mno, asiwe ni mtu kukurupuka tu kukufurisha Muislamu mwenzie. Muislamu ni mtukufu. Mtu akishatamka kalima ya shahada akawa ni mwenye kushikamana na Uislamu, muheshimu kweli kweli. Mtu unaswali, unaamini kwamba mtu unaswali naye, unaamini anaswali swala tano, kila wakati unamuona katika matendo ya kheri, kisha unakurupuka tu wewe kumkufurisha, kisa una hoja zako mbili tatu tu ulizoziandaa na kutaka kujikweza katika jamii, unamkufurisha mwenzio. Fahamu ewe Muislamu ya kwamba utakuwa umebeba dhima kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man rama mu'minan, mtu yoyote atakayemtupia muumini bilkufri, atakayemtupia ya kwamba ni kafiri, atakayemshingizia ya kwamba ni kafiri, fahuwa kaqatlihi, basi jambo hilo ni kama aliyemuua, ni kama vile umemuua mwenzio ukimshingizia ukafiri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umri ad-din wad-dunya wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Ninawahusieni tena kama ninavyoihusia nafsi yangu dhaifu iliyojaa mapungufu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tufahamu ya kwamba heshima ya Muislamu ni kitu kitakatifu alichokipa utukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Heshima ya Muislamu ni jambo kubwa kuliko hata Al-Kaaba. Tufahamu ya kwamba heshima ya Muislamu imetukuzwa na Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Hivyo haifai hata kidogo Muislamu kumkufurisha Muislamu mwenzake ambaye bado ni Muislamu. Kuwa makini, haifai hata kidogo Muislamu kumuua Muislamu mwenzake ambaye tayari ameshatamka shahada, yeye ni Muislamu, ukapatwa na jazba ukamuua Muislamu mwenzako. Elewa ya kwamba hilo ni katika akbarul kabair, ni katika madhambi makubwa Muislamu kumuua Muislamu mwenzake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa man yaqtul mu'minan muta'ammida, yoyote atakayemuua Muislamu kwa makusudi, fajazauhu jahannam, malipo yake hakuna mengine, huyo ni kumlipa moto. Fajazauhu jahannam, malipo yake ni jahannam, ni moto wa jahannam. Khalidan fiha, atadumu katika moto huo milele. Wa ghadiba Allahu alaihim, na Allah ni mwenye kumkasirikia mtu huyo. Allah hampendi hata kidogo mtu kama huyo amemkasirikia. Wala anaho, na ni mwenye kumlani moja kwa moja mtu kama huyo aliyemuua Muislamu mwenzie. Wa adda lahu, na amemwandalia mtu huyo adhaban adhima, adhabu iliyokuwa kubwa kabisa. Suratul Nisa aya ya 93. Allah anatangaza ukubwa, anatuonyesha ukubwa wa Muislamu kumuua Muislamu mwenzake. Iwe mmegombana kwa sababu tu ya mali, mmegombana kwa sababu tu ya wake, mmegombana kwa sababu tu ya cheo, mmegombana kwa sababu tu ya wizi, amechukua kitu chako, ni mwizi, amefanya hivi. Wengine mwizi kaiba kuku, wanakwenda wanamuua na kumchoma moto kwa kusema tu ya kwamba ni mwizi. Eleweni, kumuua Muislamu, basi yoyote anayeshiriki katika kumuua Muislamu jaza yake ndio hii iliyotajwa katika Suratul Nisa aya ya 93. Mtu akishakuwa ni Muislamu, mheshimu kweli kweli. Waislamu tunapata wapi ujasiri? Yaani Muislamu mwenzako humheshimu, unakwenda kwa asiyekuwa Muislamu unakuwa umelegea na umekuwa dhalili. Huwezi kujikweza hata kidogo kwa asiyekuwa Muislamu. Mara ngapi tunawaona hawa ambao wao ni wakali kwa Waislamu wenzao, wanakwenda kwa wasiokuwa Waislamu wakiwa ni dhalili, na wako ni madhalili kabisa, wamejidhalilisha. Hawawezi kutupa hata kidogo dongo lililokuwa ni dogo, hata kile kijiwe kidogo kukielekeza kwa asiyekuwa Muislamu. Lakini kwa Waislamu mwenzake, kwa Waislamu wenzie, yeye ni mkali na kufikia hata kuwakufurisha. Watukufu Waislamu, Muislamu mwenzio unatakiwa muheshimu kweli kweli, hata kama ikitokea mmetofautiana, ana msimamo huu ni msimamo, maadamu bado ni Muislamu, basi huyo ana haki ya kumheshimu. Bado nyie ni Waislamu, mnatakiwa mlindiane heshima, bado nyinyi mnatakiwa mthaminiane, bado muelewe ya kwamba innamal mu'minuna ikhwatun, hakika ya waumini Waislamu ni ndugu. Hakika udugu wenu una thamani kubwa mno, muendelee kuulinda Waislamu udugu wenu, msije mkatofautishwa na vitu vidogo dogo vikawapelekea kugombana na kufikia mtu kufurahia eti mwenzake amefikwa na balaa fulani, amefikwa na tatizo fulani, au amekufa, wewe ukawa unafurahia. Angalia utukufu wa mtu ambaye anatamka shahada katika vita. Usama ibn Zaid yuko katika vita. Katika vita anapambana na maadui Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wakati wanapigana, Usama ibn Zaid yuko katika mapambano, akaja adui mmoja. Yule adui anapambana naye, wakati alipoona adui ameshindwa na Usama, kwamba huyo Usama anaweza akaniua, yule adui asiyekuwa Muislamu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, akatamka kalimatu shahada. Usama ibn Zaid kwa fikra zake na mawazo yake Akaona huyu anatamka shahada ili mimi nisifanyeje, nisimue, lakini kama anakimbia kifo, kifo anacho tu. Usama akala kichwa chake, akamkata kichwa. Kamkata kichwa baada ya kutamka ashhadu an la ilaha illa Allah. Habari zile zikafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Habari zilipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikasirika mno. Kumbukeni Usama bin Zaid ni katika vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka wakati mwingine ilikuwa kama kuna jambo atakaambiwe Mtume, wengine wanaogopa ogopa, anachaguliwa Usama ibn Zaid akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa ni kipenzi chake. Ni zaidi yeye mwenyewe alikuwa ni kipenzi wa Mtume, akazaa huyu Usama ambaye ni mwanae, naye akawa ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hayo Mtume alibadilika, alikasirika mno, kisha akamwambia, ya Usama, ewe Usama, akataltahu baada ma qala la ilaha illa Allah. Ewe Usama, kweli huyo mtu umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah? Kweli umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah? Usama akajitetea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, innama qalaha khawfan min as-silah, ewe Mtume, hakika amelisema la ilaha illa Allah kwa kuogopa silaha. Mimi nilikuwa nishakaribia kutaka kumuua, ndio anasema la ilaha illa Allah. Hakusema kiukweli, alikuwa anaogopa nisimuue. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aqataltahu wa huwa qad qala la ilaha illa Allah. Mtume anarudi hapo hapo, wewe Osama umemuua wakati yeye ameshasema la ilaha illa Allah. Mtu kashasema la ilaha illa Allah, ameshatangaza Uislamu, wewe unapata ujasiri wa kumuua. Osama akawa anaitetea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Osama, ashaqaqta qalbahu. Osama, wewe unasema alikuwa anaogopa kufa, anafanya hivi, umepasua moyo wake. Umepasua moyo wake ukamwona kwamba alilokuwa analisema halitoki moyoni, ni hapo mdomoni tu. Mbona tunadhaniana sisi Waislamu kwa maneno tu, yani ya kusikia ama ya hivi na vile, mtu unamhukumu tu bila kujua kwamba linatoka moyoni ama halitoki moyoni. Yule ni mnafiki, yule hivi, wale si wa kweli, wale hivi na vile, kwa kusikia sikia tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye kasema la ilaha illa Allah. Ndio umeisikia hujaisikia? Hii umeisikia hujaisikia? Kwa nini usiheshimu la ilaha illa Allah? Wewe unasema kwamba ameogopa, yeye ameogopa. La, qataltahu wa huwa baada ma qala la ilaha illa Allah. Unapata ujasiri wa kumuua mtu wakati yeye ameshatangaza Uislamu, yeye ameshakuwa Muislamu, ameshatangaza, ameshasema la ilaha illa Allah. Usama anasema wallahi, Mtume alikuwa anaendelea kuyasema hayo huku akiwa amekasirika, mpaka nilitamani kabla ya hapo nisingekuwa Muislamu, mpaka nilitamani kwa maumivu niliyoyapata ingekuwa ile ndio siku ya kwanza mimi nasilimu, ingekuwa si Muislamu kabla ya hapo, ikawa hayajatokea haya mambo, kwa sababu yamekuwa baada ya mimi kuwa Muislamu, nimekwenda vitani kutetea Uislamu, yamenikuta haya. Usama akawa anatamani yaleti asingekuwa Muislamu, angeanza siku ile kuwa Muislamu. Mtu anasema la ilaha illa Allah, wewe mheshimu. Mtu anasema la ilaha illa Allah, uheshimu heshima yake. Mtu anasema la ilaha illa Allah, mali yake huiheshimu, bali wewe unakuwa kinara wa kuporomosha heshima yake. Hakika hilo litakuwa ni lenye kukusibu na litakuwa ni lenye kukupata kama ambavyo wewe umekuwa ukiwafanyia wenzio. Elewa ya kwamba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni mwenye madhambi yaliyokuwa makubwa kabisa. Watukufu Islam, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. فاقم الصلاة.
Unaangalia Almubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.